Timu hizi tukizungumzia timu ambazo zina ubora, miongoni mwa timu hizi ambazo zipo hapa ni pamoja na Burkina Faso. Tumemshuhudia kwenye mashindano ya Mapinduzi, amekuja amecheza hapa, tumemwona mpaka amefika fainali, alikuwa na wenyeji Zanzibar na wametolewa kwa kufungwa mabao 2-1.
Burkina Faso.
Burkina Faso wamefungwa, lakini tumeona shughuli mpaka kuanzia mechi ya kwanza wanaanza, tumeona uwezo wao. Sawa, ni timu ambazo ziko vizuri, lakini pia tukija kwa Madagascar ni taifa ambalo kwanza lina watu wachache.
Ndio.
Lakini kisoka wameonekana wamekuwa sana, kwa sababu ukiangalia hata mwaka jana kwenye michuano ya AFCON walionyesha ubora mkubwa sana. Walionyesha ubora mkubwa kwa maana kwamba ni timu ambayo haikutarajiwa, lakini kwa sababu ya investment ambayo wamefanya kwenye michezo hasa kwenye soka imekuja ikalipa matokeo, kwa maana kwamba kuonekana Madagascar sasa tayari wamekuwa. Zamani Madagascar tulikuwa tunawafunga vizuri sana, lakini kwa sasa hivi lazima shughuli iwepo. Kwa hiyo wamewekeza.
Na sisi ukitutazama na sisi tukoje?
Na sisi nikitazama pasina shaka kwa wachezaji ambao wanacheza, kwa sababu haya ni mashindano ambayo yanajumuisha wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Nikitazama nikiangalia Tanzania bara na visiwani, tuna
Kwa hiyo tushatengeneza sisi ya kwetu ama bado? Tushaitengeneza.
Timu ipo, ni swala tu la kuita wachezaji, kwa sababu si hao ambao wanacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo mnawakusanya, wanakuja, wanaingia kambi nini, kwa sababu kocha yupo anajua kwamba mashindano yatakapofika atachukua nani na nani. Kwa hiyo pia kwa Tanzania kwenye hili kundi, Tanzania nasi pia tuna vijana ambao wana uwezo. Tusijiweke nyuma, kwa sababu tumeona kwa miaka hii minne tumeona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tunapozungumzia mwaka ambao umekuwa na mafanikio kwa timu ya taifa ni pamoja na mwaka 2024, kwa maana kwamba tumepeleka karibia timu zote kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwamba timu ya taifa ya Tanzania nayo pia imepiga hatua. Kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika. Kwa hiyo miongoni mwa yale mataifa ambayo tunakuwa kisoka ni pamoja na Tanzania.
Sawa.
Hatujazungumzia kwenye ligi ambayo ni namba 6 barani Afrika kwa ubora.